Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa ukweli wa mambo ni kwamba Rais William Ruto amekosa umaarufu eneo la Mlima Kenya. Haya yaliweza kudhihirika wazi ambapo Rigathi Gachagua na Rais William Ruto wote waliweza kuzuru eneo la Meru, lakini hali ilivyoonekana ni kwamba Rigathi Gachagua aliweza kupokelewa kama mfalme ikilinganishwa na Rais William Ruto. Na kwa wale ambao walifuatilia ziara ya Rais William Ruto eneo la Meru, ilikuwa tofauti sana na hapo awali, ambapo wengi wa wakazi huko maeneo ya Meru waliweza kumpokea vizuri Rigathi Gachagua ikilinganishwa na Rais William Ruto, na ambapo Riggy G pia aliweza kujitokeza peupe na kuweka wazi kwamba sasa Rais William Ruto anafaa kusahau kura za Mlima Kenya, akisema kwamba tayari wa Meru na pia wakazi kutoka eneo la Mount Kenya wameweza kujitoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na sasa Ruto anafaa kuweza kutumia mbinu nyingine iwapo anataka kuweza kuteuliwa kama rais wa taifa la Kenya mwaka wa 2027. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa Rigathi Gachagua anaendelea kupata umaarufu katika eneo la Mlima Kenya. Hata hivyo, wale ambao ni wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamemtaka Rigathi Gachagua kuweza kutembea maeneo mengine isikuwe tu ni maeneo ya Mlima Kenya, kwani ili kuweza kupata kura lazima uweze kutembea nchi yote kwa ujumla, ili kuhakikisha kwamba unaungwa mkono na Wakenya wote kwa ujumla. Mtazamaji, kwa maoni yako unafikiria kwamba je, ziara ya Rais William Ruto na Rigathi Gachagua kaunti ya Meru ni ishara kwamba tayari Ruto ameweza kuzimwa mara moja? Taarifa za ndani zikieleza kwamba kuna baadhi ya vijana ambao waliweza kulipwa ili kuweza kumpigia kelele Rigathi Gachagua, lakini Gachagua aliweka wazi kwamba sasa licha ya kwamba vijana hao waliweza kulipwa pesa, bado waliweza kumuunga mkono wakisema kwamba one term, yani wakiashiria kwamba lazima Ruto aweze kuenda nyumbani mwaka 2027. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapo.